Yes, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Angel Gamondi ambaye amesema ana siku 10 ngumu kwenye mechi 4 za ligi ambazo ziko mbele yao, huku akisisitiza kuwa kila mchezaji ana nafasi ya kucheza katika mechi hizo. Young Africans ina mechi 4 ndani ya siku 10 ambapo mechi 2 itacheza ikiwa nyumbani na mechi 2 itacheza ikiwa ugenini, lakini kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na wachezaji wake kwa kuhakikisha wanatinga hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ana kila sababu ya kuwatumia nyota wote wa kikosi hicho kwenye mechi hizo 4 ili kujenga usawa na uimara wa timu. Gamondi amesema kuwa kubana kwa ratiba ya ligi kuu kunalazimisha kutoa nafasi kwa kundi kubwa la wachezaji kama njia ya kuepuka uchovu kikosini. Lakini pia ratiba ya CAF inatarajiwa kutangazwa wakati wowote siku ya upangaji wa draw ya mechi za kuanzia hatua ya robo fainali hadi fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Katika ligi kuu ya Tanzania bara, Young Africans inatarajiwa kuanza na mchezo dhidi ya Namungo ambapo watakuwa ugenini Ijumaa hii ya tarehe 8 na baadaye kurudi kuikabili Ihefu Machi 11. Lakini pia Young Africans itasafiri kwenda kuwafata Geita Gold tarehe 14 na kumalizana na Azam FC katika Machi ambao mchezo huo utapigwa Machi 17. Hivyo inalazimika kucheza mechi 4 ndani ya siku 10, ikiwa ina maana kuwa na siku 3 tu za kujiandaa kutoka mchezo mmoja hadi mchezo mwingine. Mrundikano huo wa mechi kwenye ratiba umetokana na viporo ambavyo Young Africans na Simba wamekuwa navyo kutokana na kusogezwa mbele kwa baadhi ya mechi zao ili kuzipa nafasi ya timu hizo kuweza kujiandaa na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Akizungumzia ugumu huo wa ratiba ulio mbele yake, Miguel Gamondi amesema kuwa namna pekee ya kukabiliana na hilo ni kufanya mabadiliko ya mara kwa mara ya vikosi ili kutochosha wachezaji ambao wana kibarua cha kutetea mataji, lakini pia wanasaka historia kubwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Gamondi amehitimisha kwa kusema, najivunia wachezaji wangu wote kuwa kwenye ushindani na wamekuwa wakihitaji nafasi ya kucheza ili kuipambania timu. Hivyo naamini nafasi nitakazozitoa kwa wachezaji hawatoniangusha. Kutokana na ugumu wa ratiba, natarajia kufanya mabadiliko makubwa na ya mara kwa mara kwenye kikosi ili kutoa nafasi ya wachezaji wengine kukusanya nguvu mpya. Je, ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona akipewa nafasi ya kucheza zaidi chini ya Miguel Angel Gamondi akiwa na Young Africans? Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama @asap_Raymond, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, like na comment.